Ulikuwa ni mchezo wa namna gani hasa?
Mchezo haukuwa mzuri kwa sababu pengine tumeshafuzu, lakini kwa mpira haukuwa mzuri kwa sababu pengine labda tumeshafuzu, lakini mimi kwa upande wangu mechi ilikuwa ni mbovu sana. Pengine nadhani kama hivyo tumefuzu, kocha pia ametumia wale wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi, lakini mimi kwa upande wangu tuna safari ndefu bado, kwa sababu nadhani tumefuzu hatua hii, tunaenda kukutana na Morocco, nadhani itakuwa kipimo tosha. Pengine ukiangalia hata wenzetu, labda nikichukulia mfano kama Kenya, pengine nahisi wamepata wapinzani kidogo ambao ni wagumu. Sisi naona hata kama tumefuzu, lakini naona kama ni wapinzani wetu ni wa kawaida kawaida. Nadhani kipimo halisi mimi kwa upande wangu nadhani itakuwa kwa upande wa Morocco, lakini kwa sasa hivi mimi siwezi kuwapigia makofi sana.
Unahisi fainali tunaiona pale nchini Kenya, tunaweza kuingia robo fainali kuelekea nusu fainali mpaka fainali. Unaiona kikosi cha leo, inaonekana baadhi ya mashabiki wengi sana wa Tanzania wameweza kuwa nyuso zao zimeweza kuwa kama ile wananung'unika sana, kuna muda mpaka wanamwambia Morocco toa mchezaji. Yani leo mashabiki wameweza kuona sehemu gani kuna mapungufu au kuna sehemu gani uweze kufanya hivi. Unahisi kwa mashabiki leo hii furaha imeweza kuwa kutokana na kikosi cha leo?
Hapana, furaha haipo kabisa, na pia kwenda hata nusu kwenye haya mashindano tutakuwa ni mafanikio makubwa sana kwa hii timu yetu ya taifa. Pengine ndio unaona hata sapota kidogo inakuwa ngumu sana kwa mashabiki kutokana na performance. Unajua, ukiona performance nzuri mashabiki watakuja tu uwanjani, sababu tunaona wenzetu wa Kenya wanafanya vizuri, mashabiki wanaenda kuwashangilia, lakini sisi kwa performance hapa ambayo imeenda kutokea hapa, mimi kipimo tosha nadhani kwenye hatua inayofuata. Lakini kwa sasa hivi mimi Taifa Stars bado naidai sana, nasema pia imecheza mpira wa kawaida, pengine kundi letu pia kukutana na wachezaji ambao tunaweza tukasema mataifa ambayo duni kidogo kimpira.
Okay, tuzungumzie kwa upande wa mashabiki, umeweza kuzungumza. Unahisi kwa nini Kenya wanatuzidi tofauti na hiyo kusema labda leo kucheza mpira vibaya, kwa sababu sio leo tu, mechi iliyopita mpaka siku ya kwanza unaonekana mashabiki ni hafifu. Serikali inatumia nguvu sana kupitia hata msemaji wa serikali na katibu mkuu wa michezo wanahamasisha sana wananchi waweze kuja uwanjani, lakini wananchi wanaonekana ni changamoto hasa. Ni kwamba hatuipendi timu ya taifa.
Kaka, Kenya wana ubonda, alafu Kenya wana umoja sana. Si unaona hata kwenye maandamano Kenya wakiamua jambo lao wana twende twende. Si unaona kwenye maandamano Kenya wanapola gari ya nani ya polisi, wanaingia nao mtaani. Kenya wako serious sana pia na mpira wanacheza sana wenzetu. Nadhani walikuwa wanatamani mashindano yaje, wanayatendea haki pia. Kwa hiyo mimi nadhani taifa letu sisi USIMBA na UYANGA umekuwa ni mwingi sana. Yaani USIMBA na UYANGA umekuwa mwingi sana. Hapa ingekuwa tamasha la Simba kaka au Yanga, uwanja wa full house. Unaweza ukashangaa. Pengine hata kiingilio pia ni rafiki sana kwa taifa letu, lakini Simba na Yanga umekuwa nyingi sana kwa Tanzania nadhani.
Mimi nafikiri kwamba serikali inatamani kuweza kusema labda Watanzania waweze kuja uwanjani bure, lakini hawataki kuitangaza ionekanike kwamba tutakuja bure, si ndivyo?
Hata bure Taifa Stars hawezi kujaza uwanja kaka.
Acha masiara.
Kuna watu tunapenda mpira, unakuja kushuhudia mpira mzuri ambao unaona moja kwa moja una deni. Hata kama ni nyumbani mbali, kwa sababu kuna muda ambao unapoteza pia. Hata kama ni nyumbani mbali, lakini kuna kitu ambacho unaenda ukipata. Lakini kwa hii hapa unaona hata namna ushangiliaji, watu walikuwa wanashangilia mpaka faulo kwa mechi hapa. Nadhani Taifa Stars kuna kitu cha kuidai bado. Lakini kwa kuwa kuna maboresho ambayo tunaweza tukafanya tukaenda na sisi.
Central Africa walikuwa bora sehemu gani zaidi?
Nadhani 50 kwa 50. Taifa Stars ilivyokuwa, nadhani kwa kikosi chetu kile pengine ambacho kilikuwa kinaanza nyuma tungeweza kupata matokeo hapo. Unajua kuna raha yake pia kumaliza nafasi ya kwanza pia kwenye kundi, kwa sababu utakavyopangiwa unaweza ukapangiwa na mtu ambaye kidogo yuko chini. Nadhani tulikuwa ni 50 kwa 50.
Okay.